Waalaikum salaam.
Shikamoo.
Marhaba. Sharudi. Haya. Sawa, nendeni ndani humo kwenye chupa ile nimekoroga uji baba yenu. Badilisheni uniform mnywe uji, pumzike, sawa?
Baba, mimi nilikwambia tangu jana nataka mabuku mengine. Haya nilikuwa nayo yashaisha, ununulie mengine mapya, lakini naona kimya tu.
Sio kimya mwanangu, na nilishawahi kushakwambia kwamba nitakununulia mabuku.
Baba. Baba, acha maneno mengi. Mimi nina njaa.
Mwanangu. Si nilishaambia baba yenu nimekoroga uji ndani humo. Kwa hiyo kabadilisheni uniform, mnywe uji mpumzike.
Uji tena?
Ndio.
Kila siku uji tu. Sisi tushachoshwa na huo uji. Kila siku tunaenda skuli tunarudi uji. Tena kutwa mlo mmoja tutangia majuzi. Nikupe hiyo siri. Tukiwa darasani hatumfahamu mwalimu hata anasema nini, hatumsikilizi hasa. Yaani njaa imetukoroga tumboni. Hii hali itaendelea mpaka lini? Si tushachoka. Kusema lile la ukweli, uko darasani tukiwepo, yaani njaa inatuuma. Yaani imetukoroga sio tumboni.
Kweli wanangu, njaa inapumbaza, lakini hii ndo hali ya baba yenu. Kwa hiyo na mimi sifurahii. Nyinyi aminini kuna siku haya kwa uwezo wa Mungu ataisha. Umesikia wanangu? Nendeni ndani, kanyweni uji, pumzike. Mwana mmeamua kukaa barazani. Vipi? Naona mmekaa hapa alfajiri, natoka mlikuwa ndani. Mmeamua kupumzika hapa.
Usione tumekaa tu bure bure. Yaani hapa hatuna hata nguvu.
Kivipi?
Njaa zinatuuma.
Mwanangu, mimi si ndio nimetoka baba yenu nda kutafuta vibenza vya kuni hivi niwafufurishie uji. Sawa?
Yaani sisi huo uji tushauchoka. Yaani tunakunywa uji dakika mbili nyingi tushashibuka. Angalau japo tutafute japo vimihogo mihogo.
Mwanangu, kaskazi huyu aliyewaka kuna mhogo uliomea? Ha? Lakini msijali.
Sisi tushachoka hata kukaa hapa kwetu tumeshapachoka. Kwa sababu gani? Yaani wewe kila siku uji. Tunakaa dakika mbili uji tumboni haumo tena. Kama huyu mdogo wangu kalala hapa hata nguvu ya kuongea hana. Mimi nakushauri tu kwa mawazo yangu, bora tupeleke kituo cha kulelea yatima.
Mwanangu, mmenichoka. Lakini mwanangu, kwanza mjue mimi sijashindwa kuwalea nyinyi. Sawa? La pili, anayekwenda kwenye kituo cha yatima ni yatima ambaye ni yatima ni yule mtu ambaye alofiliwa na baba yake. Sawa, nyinyi mama yenu alishafariki, lakini baba yenu nipo hai, bado hamjafikia hatua ya kwamba mwende mkalelewe katika vituo vya kulelea mayatima. Mwanangu, mmenifahamu? Ha? Kwa nini msingeniambia jingine lolote?
Basi mimi nakushauri jengine.
Bora tu tupeleke japo kwa majirani tupate, yani tuweze kula tu. Manake hali hii itaendelea mpaka lini? Tunakaa tangia jana tulivyokunywa uji asubuhi hadi sasa hivi.
Mwanangu, ukiona wewe unaunguza mwenzio anateketeza, sawa? Na alafu wewe ukiangalia hapa tuna jirani gani hapa mpaka twende huko. Hata tukimpata jirani, hata ukishakula ukifika hapa mna kitu tena tumboni? Yeti
Baba, kwa maisha haya ninavyoona, bora tupeleke kwenye watoto yatima.
Kitu
Mwanangu, si nilishakwambia nyinyi sio mayatima, nyinyi sio mayatima. Baba yenu nipo hai, sawa? Lakini baba yenu najitahidi kuhangaika, sawa? Uhai wa marehemu mama yenu, machozi alimtoka jinsi anavyoniona baba yenu, nashika hili na lile, lakini bado sijafanikiwa. Lakini hata hivyo tamaa sijakata bado. Kuna siku wanangu mambo yatakuwa mazuri, sawa?
Baba, kwa hali hii haswa tulishachoka kukaa tena hapa, hatuwezi tena kukaa hapa.
Wanangu, naomba nisikilizeni, maisha haya sijaridhika, hilo jueni. Nahangaika asubuhi na jioni, nifanye nini ili nyinyi munielewe? Musijali wanangu, haya yana mwisho wake. Mtoaji ni Mungu, riziki kwa waja wake. Riziki zina mafungu, kila mja na lake. Nifanye nini ili nyinyi munielewe? Maisha yetu magumu, lakini msijali. Leo vumilieni, kesho mtafurahi. Hata nikiondoka, haya yakumbukeni. La msingi shikamaneni, muwe pamoja maishani. Nyanyukeni wanangu, nyanyukeni wanangu, twenzetuni wanyangu, twenzetuni wanangu.
Wanangu, nimekuleteni hapa mtoni kwa kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho baba?
Chukua ipakacha kaijaze maji niletee.
Ah, baba, ona maji yote yameisha.
Kachote tena.
Ah, ona sasa ameisha tena.
Tatizo lako la kidogo kidogo.
Asha, chukua wewe.
Ah, yameisha.
Labda sogea maji mengi ili ujaze sana upakacha.
Hamna.
Yameisha, lete pakacha. Kaeni kitako. Wanangu, hichi ndicho hasa nilichowaleteni hapa mtoni. Wanangu, najua mlifanya bidii sana ili hii pakacha ifike hapa ikiwa imejaa maji, si ndio? Lakini vimeshindikana, na si lengo lenu. Basi na vivyo mimi maisha yangu nilitaka niwawekee maisha mazuri, lakini sasa maisha ndio yananilazimu, yananiforce niwe hivi. Sawa? Nataka niwawekee nyinyi katika mazingira mazuri, mule vizuri, muvae vizuri, mpendeze katika jamii. Cha msingi katika maisha, zingatieni nawaambia, jitahidini na elimu. Sawa? Ndio msingi wenu wa maisha baadaye. Pia heshima kwa kila mtu. Sawa? Msimdharau mtu kwa hali yoyote mnayomuona nayo. Mmenielewa? Lakini ni mfano maisha ni mfano wa hii pakacha unapoijaza maji. Sawa? Unajitahidi kujaza maji, lakini baada ya muda yanaisha. Ndivyo kipato changu kilivyo. Mmenifahamu? Yazingatieni haya. Hii ndio dira ya maisha yenu ya baadaye. Baba yenu nimeshazeeka, umri umeenda. Sawa? Sasa mnavokaa kunilaumu, mjue kwamba mimi baba yenu nahangaika sana kutafuta. Sawa? Na mimi wanasema unaoiva ndo unaovunwa. Sawa? Tuweze tu. Chukua pakacha. Twende. Pumzikeni kwanza. Pumzikeni. Natupasa kwanza tupumzike, muda umeenda. Umesikia? Sasa wanangu, mmeona hayo maji?
Tunaona.
Haya maji haya ya mto yanayopita yamepita, hayarudi tena. Kila siku yanayokuja ni mapya. Umenifahamu?
Baba, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanangu, unamaanisha muda. Muda ukipita umepita. Sawa? Sekunde, dakika, saa, masaa yakipita hayarudi. Sasa inabidi tujitahidi kuchunga muda, kuutumia muda vizuri.
Sasa tutautumia vizuri vipi huo muda?
Kuchunga muda mwanangu ni kufanya vitu vyenye maana kulingana na muda. Unaweka malengo mazuri na unafanya kwa muda. Sasa nyinyi toka wadogo mpaka hapo mlipofikia, huo ni muda umepita. Sawa? Sasa kutoka hapo mlipo kuwa wakubwa, na maana msipoteze muda ovyo ovyo. Sawa?
Baba, yani tangu mimi nilivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi, kwani kuna mabadiliko gani? Mimi naona hakujabadilika chochote, sijawa chochote, yani sijabadilika kitu chochote, niko vile vile tu.
Sio hivyo mwanangu. Unamjua mama yake Sudi
Tunamjua ujauzito.
ana nini? Na nyinyi hivyo hivyo mlikuwa ndani ya matumbo ya mama yenu, sawa? Mmekuwa ndani ya matumbo, mmezaliwa, mlikuwa hamwezi kuzungumza, mkaweza kuzungumza, mlikuwa hamwezi kutembea, mkaweza kutembea, mlikuwa hamwezi kula, mkala, hadi sasa hivi mnafikia hatua mnazungumza tena, mnachokizungumza kinafahamika, sawa? Kwa hiyo huo ni muda. Sasa fanya maandalizi ya muda huo unaokuja mbeleni kwa kuweka malengo mazuri ya kuutumia muda vizuri.
Sasa tunautumia vizuri vipi? Sasa narejea tena, tunautumia vizuri vipi wakati wewe kila siku chuoni, skuli, ukitoka skuli chuoni? Yaani sipendi, hujui tu unanikera kama nini?
Kweli mwanangu, na kuhimizeni kwenda madrasa pia na skuli, kwa sababu ili ninapokuhimizeni kwenda chuoni ina maana kwamba mkaisome dini muijue vizuri. Ndani ya dini kuna mafunzo ya kuweza kutumia muda vizuri. Umenifahamu eh? Vile vile ninapowahimiza kwenda skuli, ina maana kwamba kuna masomo ambayo yanakufunza wewe kuweza kubalance muda vizuri, kutumia muda vizuri katika mazingira ambayo unayo. Kila kukicha mazingira yanabadilika, sawa? Kwa hiyo jitahidini kufanya mambo mazuri, kufuata yale ambayo mnasomeshwa skuli, mfuate yale ambayo mnasomeshwa chuoni, msiishi kwa kukariri.
Kwani mambo ya dini mpaka usomee? Si unamwona tu mtu anafanya halafu na wewe ndio unafuata vile vile unafanya? Sio lazima usomee.
Mwanangu, dini haiendi hivyo, sawa? Dini haiendi hivyo. Muone mtu kitu kafanya na wewe ufanye. Hata dini inatakiwa usome, umefahamu? Ujue unachokifanya kina faida gani na kina hasara gani. Inawezekana huyo anayekifanya yeye anakifanya kwa kujua kabisa kwamba hii ni hasara, lakini anafanya kwa faida yake binafsi. Lakini endapo kuwa umesoma dini, umechambua dini vizuri, mwanangu, unafanya kitu unajua hichi ninachokifanya kina hasara, hichi kina faida, sawa? Na alafu itaweza kupelekea wewe ufanye mambo ambayo usiku utakapofariki, utakapozikwa, utakapokwenda kufufuliwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe umefanya maandalizi mazuri katika uhai wako duniani. Mwanangu, usitumie vibaya pumzi. Mwanangu, pumzi ndio muda. Kwa leo hilo ndio somo langu kwenu nyinyi wanangu. Kaeni mkizingatia ya kwamba pumzi ndio muda.
Baba yuko wapi? Asha. Huyo baba tutasema kaenda wapi? Itakuwa yupo mtoni.
Tukamwangalia mtoni na hana tabia ya kuondoka bila kutuambia. Na tukimkosa tutaishi vipi sisi?
Sijui vipi. Twende.
Ah, twende. Asha, tulishakwenda mpaka mtoni, tusharudi, bado baba hatujampata. Sasa itabidi tutafanya nini?
Tusubiri mpaka kesho asubuhi, maana tushamtafuta pote hatujampata. Tusubiri mpaka kesho asubuhi, na kama hatujamuona tutaondoka,
Tunaondoka tunaenda wapi?
tutaenda mjini.
Kwanza sisi bado watoto wadogo na sisi ni watoto wa kike, tutalala peke yetu nyumba hii?
Hivyo hivyo tutavumilia.
Haya. Asha, kama nilivyokuambia toka jana baba hatujamuona. Kama vile nilivyokuambia jana, itabidi tuende zetu vituo vya kulelea watoto yatima mjini, na njia ya mjini ndio hii hapa. Tuongozane tuende zetu.
Haya, twende.
Haya, tuende. Naona hali ya hewa imebadilika. Naona baba, kwa hali hii haswa tulishachoka kukaa tena hapa, hatuwezi tena kukaa hapa.
Wanangu, naomba nisikilizeni, maisha haya sijaridhika, hilo jueni. Nahangaika asubuhi na jioni, nifanye nini ili nyinyi munelewe? Musijali wanangu, haya yana mwisho wake. Mtoaji ni Mungu, riziki kwa waja wake. Riziki zina mafungu, kila mja na lake. Nifanye nini ili nyinyi munelewe? Maisha yetu magumu, lakini msijali. Leo vumilieni, kesho mtafurahi. Hata nikiondoka, haya yakumbukeni. La msingi shikamaneni, muwe pamoja maishani. Nyanyukeni wanangu, nyanyukeni wanangu, twenzetuni wanyangu, twenzetuni wanangu.
Ah, Asha. Haya, ulikwendea wapi?
Pale radi ilipopigwa nilikwendea huko. Huko ulipoona nimepotea njia, nikaona nirudi hii njia nipate niende nyumbani.
Na mimi hivyo hivyo nilipoona sikuoni pale, nimetafuta njia, nikakata njia ya kwetu, nikaenda zangu nyumbani. Sasa kwa vile tumekutana hapa, itabidi tuende zetu safari yetu ya kuenda mjini, na njia ndo hii.
Haya, twenzetu.
Ah, twende.
Antiu, antiu, antiu,
Umeshtua
hamvipi mwanangu?
hapa kuniamsha, nimekuwa mbali.
Mie nasema we kwamba ushafika kondeni, kumbe ndo kwanza hapa unkujalala mwanangu. Mimi nakuansha nakupa na jembe tangulia kondeni.
Ah, yaani hiyo ndoto nilota, sifikiri kama leo tungekuwa hapa. Ndoto yani hatari sana hii.
Na ndo na hizo ndoto za Alinasi ndo nsimulia halafu pese
Na wewe baba hasa kila siku kondeni tumeshachoka.
kila siku ataka kule hapo mwanangu. Mimi ndo maana nataka fanye maarifa yule nani tu dada yako kanamba ile nakwambia yule kama mami asingenichukua mimi nilikuwa nataka mkeshe hapa, maana huu via ulionao yeye mimi wanisokota kila siku. Hizi hujumu za maisha mesha toka nazo.